Zuchu kwenye misingi ya mziki mpaka amekuwa msanii mkubwa, lakini wanatamani sana waone labda nyimbo ya Zuchu na mama yake na vitu vingine kama hivyo. Pengine labda kuna chochote ama kwa nini labda mpaka sasa hivi hujaamua kufanya kazi na Zuchu?
Mimi sijamlea katika misingi ya mziki. Yeye kipaji alikuwa nacho kwenye nafsi yake. Sikupenda kwa mimi mwanangu awe mwanamuziki, hapana. Yeye mwenyewe kipaji alikuwa nacho. Lakini tutafanya collab, tuna nyimbo kwanza ya taarabu tutafanya pamoja, tutafanya na ya Bongo Flava.
Lakini watu wanaona kama imechelewa sana, mama anamuweza mwanae, mwanae anamuweza mama, lakini kama imechelewa.
Kazi nyingi, kazi zetu nyingi, kila mtu ana kazi zake. Yeye ana kazi zake upande wake na mimi na kazi zangu upande wangu.
Wengine wanasema kwamba pengine management inazuia, labda haina undugu.
Hamna, management haiwezi kuzuia kufanya collab na mimi. Haiwezi. Basi tu mapirika zimekuwa nyingi.
Ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kutoka kwenye muziki wa sasa hivi wa Bongo Flava, labda pengine ambacho unavutiwa nacho sana?
Mimi napenda sana mziki wowote, si Bongo Flava tu, hata mziki wa dansa napenda. Mimi yani mziki umo kichwani mwangu naupenda sana. Bongo Flava mimi napenda nyimbo sana za feeling zile za kuimba, za kughani, ndio napenda sana. Kwa hiyo Bongo Flava pia wananifurahisha, ni watu ambao wanajibrand sana na wanajua thamani yao. Ndio hicho kinachonifurahisha kwao.
Yeah. Basi mama yangu, mimi nikutakie kila la heri kwa sababu ya muda. Nashukuru pia kwa muda wako.
Haya, asante, nashukuru.
Neno pengine la mwisho kwa ajili ya waimba taarabu, lakini pia kwa watu wote ambao pengine ni mashabiki zako mama yangu.
Waimbaji wa taarabu nawaambia tushikamane, mshikamano ni kitu kizuri, lakini pia tujibrandi, tuitengeneze taarabu yetu iweze kurudi mahali pake kama zamani vile, ushindani wa mzuri, na tufanye kazi zile za kistaarabu ili brandi zetu ziweze, brandi zao vijana zikae kama yake. Sisi wazee tena tunamalizika, kwa hiyo tunahitaji vijana waje wakamate nafasi zetu.
Neno la mwisho pia kwa The Halls ambao leo wamekuleta hapa.
Oh, nawashukuru kwa kijana wangu, kuna kijana wetu, kijana wangu mmoja ndio aliniomba. Mimi huwa mara nyingi sikupiga piga kwenye nani, huwa siipendi, lakini aliniomba akaniambia, mama njoo uje uburudishe kwenye nani yetu. Nikamwambia sawa, nitakuja kwa ajili yako. Ndio nimekuja na nashukuru wamenipokea vizuri, na washukuru watu wa Mapinga, wamefurahi, wamecheza, tumecheza pamoja, tunashukuru.
Yeah. Asante mama wangu.
Haya, asante.
Msalimie Zuchu.
Haya, asante.
Haya. Bana, hii ni The Halls performance kubwa sana ambayo umeifanya.
Pole, mimi sijafiwa eti. Hii ni kazi yangu. Usinipe pole, hii ni kazi yangu.
Yeah.
Inanipatia riziki.
Yeah.
Haina pole.
Okay. Kuna watu wanaweza wakawa wanajiuliza kutokana na umri wako pengine au vipi bwana, lakini performance ambayo umeifanya ni kubwa sana, kusimama kwenye stage kama hivi masaa mengi, pengine labda unaweza ukaizungumziaje mama?
Oh, ni uzoefu, alafu mimi mwenyewe najiamini, alafu pia mazoea, kwa sababu nafanya sana hiyo, kwa hiyo nimezoea. Unajua kila kitu kina mazoezi.
Mamangu, unaweza kusimama kwenye stage takriban masaa mangapi?
Naweza kusimama hata masaa matatu manne, naweza kusimama.
Okay. Mimi nikupongeze sana mamangu.
Asante.
Moja kati ya stories ama comments ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kama mziki wa taarab unapoteza mvuto wake na mziki wa Bongo Flava unachukua hatua kubwa sana. Pengine hiki unaweza ukakizungumziaje?
Mziki haupotezi, mziki wa taarabu haupotei. Na wewe mwenyewe unajua kwenye mashughuli na kwenye pirika pirika zote lazima upigwe. Wanaopotea ni wasanii tu wenyewe. Wasanii wa taarabu ndio wengi wanapotea, na mara nyingi wasanii wa taarabu hatutoi star wapya, wamebaki mastaa wazee kama sisi wale wale wa zamani, kwa sababu ya kuto kujibrand kwao na jinsi walivyojiweka wenyewe.
Yeah.
Lakini mziki wenyewe haupotei. Wanapotea ni wasanii tu, wanakuja hawa wanaondoka, hawa wanakuja hawa wanaondoka. Lakini kuna wale ambao wapo tangu zamani, kina Sabah, kina nani, Khadija Kopa, nani nani nani, wapo wanaendelea tulioanza zamani. Lakini hawa vijana wanakuja ndio huwa wanapotea, lakini mziki bado uko pale pale.
Pengine labda sababu ni nini wasanii wa sasa hivi wa taarab wanapotea haraka kuliko nyie ambao mpo kitambo?
Hawajibrand na hawajiweki vizuri. Kama sisi zamani tulikuwa tunafanya show kwa utaratibu na tunafanya show za kiingilio, hatufanyi show za bure. Wao sasa hivi wanafanya sana show za kiingilio, bia na nini, kwa hiyo brandi zao zinapotea.
Pengine ungependa kuwashauri nini ili pengine thamani ya mziki wa taarabu irudi kama zamani?
Tunawashauri sana lakini kusikia ni tatizo kwa sababu.